Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kanisa la Roman Catholic na Freemasonry au Illuminati duniani lina historia ndefu sana kiasi kwamba inaweza ikakuchanganya kichwa na ikakuumiza. Lakini leo nimekuletea kitu ambacho yawezekana kikakufungua kichwa ukajua kwamba labda ni jinsi gani ilikotoka Freemasonry au Illuminati mpaka ilipofikia sasa hivi, lakini chimbuko lake lilitokea katika kanisa la Roman Catholic. Lakini baadaye wa Roman walivyoona kwamba hawa watu wanaanza kujiwekea vitu vyao na misingi yao tofauti, wakaamua kuwafukuza katika kanisa la Roman Catholic. Japo kwa mwingine anaweza akatae. Basi naanza kwa kukujuza kwamba upinzani wa pande mbili, kanisa Katoliki na Freemasonry, uliwekwa vizuri na unasimama kwa zaidi ya miaka 300 iliyopita. Hata katika mawazo ya kidunia kama walivyopigana na Implacand, yani Implacand ni vita hiyo, katika miongo kadhaa hivi sasa uhasama kati ya hizo mbili, yani Freemasonry na kanisa la Roman Catholic umepotea kutoka kwa ufahamu wa umma, kwani ushiriki wa moja kwa moja na kanisa katika masuala ya kiraia umetamka kidogo, na kwa vile Freemasonry imepungua sana kwa idadi na umashuhuri kwa kanisa la Katoliki, inamaanishwa hivyo. Lakini Freemasonry anapozidi umri wa miaka 300 inafaa kukagua tena kile kilicho msingi wa upinzani kabisa wa kanisa kwa kikundi hicho. Freemasonry inaweza kuonekana kwa kuwa kidogo zaidi kuliko kilabu cha wanaume wa historic, lakini ilikuwa na inabaki kuwa harakati yenye falsafa yenye ushawishi ambayo imefanya athari kubwa ikiwa haikugundulika kidogo kwa jamii ya kisasa ya kisiasa na siasa. Historia ya Freemasonry yenyewe ni ndefu na ya kuvutia. Mabadiliko yake ya taratibu kutoka kwa jamii ya wafanyakazi wa mzee wa Stonemason, yani wale wajenzi wa zamani wale wa miamba, huwa mtandao wa jamii za siri, falsafa yao ya itikadi na mila na hadithi ya kuvutia yenyewe. Yani ukianza kuifuatilia inaweza ikakuvutia na wewe mwenyewe mtazamaji. Basi enzi ya toleo la mwisho la Freemasonry au Illuminati ilianza na malezi ya Grand, ili ni Grand Lodge ya England mnamo mwaka 1717 katika ukumbi wa Goose and Gridiron karibu na kanisa kuu la St Paul, ni huko Uingereza. Katika siku za kwanza kabla ya kanisa kufanya matamshi yoyote rasmi juu ya mada hiyo, Wakatoliki wengi walikuwa washiriki na ideolojia ya Katoliki ya Kiingereza na Jacobite ilikuwa muhimu sana kueneza Freemasonry kwa bara la Ulaya wakati huo. Wakati mmoja ilikuwa maarufu sana kati ya Wakatoliki katika sehemu zingine. Wakati katika Wakatoliki katika sehemu zingine hivi kwamba Francis wa kwanza wa Australia aliwahi kuwa mlinzi rasmi. Na bado kanisa ikawa adui mkubwa zaidi ya nyumba za kulala wageni za Mamoni. Katikati ya Clement wa 11 wa 12 mnamo mwaka 1738 na kutangazwa kwa kodi ya kwanza ya sheria ya Canon mnamo mwaka 1917. Jumla ya mapapa wanane walioandika hukumu za wazi za Freemasonry. Zote zilitoa adhabu madhubuti ya ushirika. Uondoaji wa moja kwa moja umehifadhiwa kwa Holy See Holy See. Huyo ni mtu ambaye alikuwepo katika hicho kipindi au na sheria. Lakini kanisa lilimaanisha nini na inamaanisha nini kuhusu Freemasonry? Ni nini sifa zake ambazo zinastahili kulaaniwa kuhusiana na hiyo Freemasonry? Wakati mwingine inasemekana kwamba kanisa lilipinga Freemasonry kwa sababu ya makazi inayodhaniwa kuwa ya mapinduzi au tabia ya kuasi. Kuna dhana ya kuenea kwamba nyumba za kulala wageni za kimadi zilikuwa seli za kisiasa kwa jamhuri na marekebisho mengine. Lakini na kanisa lilipigana nao kama sehemu ya utetezi wa serikali ya zamani kifalme kabisa ambayo ilikuwa imewekeza katika taasisi hiyo. Lakini wakati wa mapinduzi ya kisiasa yangekuja mbele ya upinzani kwa kanisa kwa ushirika wa midiani. Hii haikuwa sababu ya kwanza kwa kanisa kupigana na Masons, yani hao ma-Freemasons au waashi. Hao waashi, mtazamaji, walikuwa wanafanya mambo yao mengine, au Masons ambao ni wajenzi huru walikuwa wanafanya kitu kingine ambacho kilikuwa sio kanisa la Roman ambacho ilikuwa likitaka kufanya. Ikumbukwe tu kwamba hawa jamaa waashi au Masons ndio waliokuwa wakijenga makanisa yote ya Kiroma. Na ukitazama, ukianza kuangalia hata historia za makanisa ya Waroma yamekuwa ni ya muda sana, hata hapa Tanzania, kwamba ikionekana hata pale hapa Kenya, hata Uganda, Rwanda, ukitazama majengo yao ni ya kizamani sana, kwamba yalijengwa na watu maalum, sio kwamba mtu anakuja kujijengea kanisa la Roman kiholela. Na makanisa ya Roman hayanzishwi kirahisi rahisi. Lililokuwa lililojengwa kipindi hicho, basi kanisa linabaki maeneo hayo hayo na hawana mpango tena wa kuongezea makanisa mengine zaidi ya hayo walioyajenga wao kwa mafundi wao wao wenyewe. Sasa ikaendelea kile Clement watatu alichezea katika alichoeleza katika kukashifu kwake, asili haikuwa jamii ya mapinduzi bali kundi lililoeneza na kutekeleza kutokubaliana kwa dini. Hawa walikuwa wapinzani wa dini, imani kwamba dini zote na hakuna zinafaa sawa, na kwamba kwa Masonry wote wangeunganishwa katika huduma ya juu. Kuunganisha uelewa wa fadhila, Wakatoliki kama washiriki wangeulizwa kuweka ubunge wao wa nyumba ya kulala wageni juu ya ushirika wao wa kanisa. Katazo kali, kwa maneno mengine, haikuwa kwa dhumuni ya kisiasa, bali kwa utunzaji wa roho. Hivyo ndivyo waliamua kufanya hivyo. Kwanza mwanzoni, shauku ya misingi ya kanisa imekuwa kwamba uashi unasababisha imani ya Katoliki na ile ya nyumba ya kulala wageni inawalazimisha kuweka undugu na misingi ya kidini juu ya ushirika na kanisa. Lugha ya kisheria na adhabu ilitumiwa katika hukumu ya Freemasonry kwa kweli ilikuwa sawa na ile iliyotumiwa katika kukandamiza Ualbigenia, kanisa linaloona Freemasonry kama aina ya uzushi. Wakati ibada za Masonic zenyewe zina nyenzo kubwa ambazo zinaweza kuitwa kuwa za uzushi, na katika hali fulani zinapigana kabisa na Ukatoliki. Kanisa limekuwa likijali zaidi juu ya maudhui ya kifalsafa ya Freemason badala ya ibada zake za kitamaduni, na ndio maana kanisa likaanza kupigana nao. Katika karne zote za 18 na 19, kanisa Katoliki na mahali penye pendeleo lake serikalini na jamii ya nchi nyingi za Ulaya ikawa ndio mada ya kuongezeka kwa upinzani wa kidunia na hata vurugu. Sasa kuna kidogo ikawa ushahidi wowote wa kihistoria wa nyumba za kulala wageni zina jukumu la kuanza mapinduzi ya Ufaransa, walakini mambo mabaya ya kupinga na ya ukatili na ya ukatoliki ya mapinduzi yanaweza kupatikana nyuma kwa fikra za kidunia zilizoelezwa katika ngome mbalimbali za upapaji zilizopiga marufuku nyumba za kulala wageni na Masoniki.
Jamii za maulama zilizohukumiwa sio kwa sababu waliamua kutishia viongozi wa serikali au kanisa, lakini kwa sababu tishio kama hilo lilikuwa matokeo yasiyoweza kuepukika ya uwepo wao na ukuaji wao. Mapinduzi yalikuwa ishara, sio ugonjwa. Maelewano ya maslahi ya kanisa na serikali na kushambuliwa kwao na vyama vya siri na vya mapinduzi vilikuwa wazi, ambapo kanisa na serikali zilikuwa moja. Katika jimbo la upapa la peninsula ya Italy, kadri karne ya 19 ilianza, basi ibada mpya ya Freemason ilikuja kwa umaarufu, ambayo ilikuwa wazi katika tabia yake ya mapinduzi ya kuwapa katika kupinga kwake kanisa. Walijiita Carbonari au wafanyabiashara wa mkaa. Waliadhibisha na kutekeleza mauaji na uasi wa kijeshi dhidi ya serikali mbalimbali za peninsula ya Italia katika kampeni yao ya serikali ya kikatiba ya kidunia, na waligundulika kama tishio la mara moja kwa imani, mataifa ya upapa na mtu wa papa katika kipindi hicho. Kiungo kati ya tishio la nje la falsafa na usiri wa Masonry na mipango ya mapinduzi ya vitendo na vitendo vya Carbonari viliwekwa katika katiba ya kitume ya Pius wa saba. Katibam Jesus Christ iliharirishwa mnamo mwaka 1821 wakati Carbonari alipoahidi na kupinga kwa nguvu ulimwengu utawala wa jimbo la upapa ulishughulikiwa na kulaaniwa kwa kipindi hicho. Bado iliwekwa wazi kuwa tishio la kaburi lililosababishwa hata na seli hizi zenye mapinduzi madhubuti ilikuwa falsafa yao ya ulimwengu. Yani hapa wanaozungumziwa hawa wote ni Freemasonry. Lakini anasema hivi, katika hukumu zote za upapa tofauti za Freemasonry, hata nyumba za kulala wageni zilikuwa zikiunga mkono kikamilifu harakati za kijeshi dhidi ya papa, kama walivyofanya na ushahidi wa Garibaldi na Umoja wa Italy, ambayo mara zote ilikuwa pingamizi la kwanza la kanisa kuwa loji iliyokuwa tishio la imani. Yani hizo zote ni Grand Lodge ya Wakatoliki. Hiyo asema Wakatoliki na uhuru wa kanisa kutenda katika jamii, udhalilishaji wa mafundisho ya kanisa katika nyumba za kulala wageni, na utiaji wa chini wa mamlaka yake juu ya masuala ya imani na maadili vilielezwa kama kurudiwa kwa imani kwa mtu mmoja mmoja na katika jamii. Lakini akasema katika jensa ya enzi ya mwanadamu, Papa wa leo, Papa wa nane alieleza ajenda ya Masonic kama kutengwa kwa kanisa kutokana na kushiriki katika masuala ya umma na mmomonyoko wa haki zake kama mwanachama wa taasisi. Wakati wake kama Papa Leo aliandika hukumu nyingi za Freemasonry, uchungaji wa kisheria. Alifafanua kwa undani yale ambayo kanisa ilichukulia kama ajenda ya Masoniki na kuisoma kwa macho ya kisasa. Bado ni muhimu kwa kushangaza. Alizingatia moja kwa moja madhumuni ya kubadilisha hali na jamii. Alirejelea kutengwa kwa elimu ya dini kutoka shule za serikali na wazo la jimbo ambalo Masonry anaamini linapaswa kutokuaminika kabisa, kwani kuwa na haki na jukumu lisiloweza kutengwa la kuunda moyo na roho ya raia wake. Pia iliadhibitisha hamu ya Masonic ya kuondoa kanisa kutoka kwa udhibiti wowote au kushawishi. Shule, hospitali, misaada ya umma, vyuo vikuu na chombo chochote kingine kinachotumikia mema ya umma ilionyeshwa pia sana ilikuwa ikishinikizwa kwa Masonic kwa kufikiria upya ndoa Kama mkataba wa kiraia, kukuza utaraka na msaada wa kuahirishwa kwa utoaji mimba. Karibu haiwezekani kusoma ajenda hii na kuitambua kama msingi wa katibu wakati wa karibu wa hotuba yetu ya kisiasa ya leo. Hayo yalikuwa ni mabishano kati ya hawa wote, lakini akasema hivi hapa mbele chini alichoki, baada ya kufanikisha mambo yao wakaamua kujiondoa na kukaa katika sehemu yao ambayo wao wanaweza kufanya mambo yao kwa msingi. Kwa hiyo hawa watu walianza katika hizo sehemu ambazo wao wanajua ndizo zingeweza kuwasaidia na kuwafanya wao wako salama. Lakini kumbuke tu bado ukianza kufuatilia vizuri ili kanisa la Freemasonry, kanisa la Roman Catholic ni kanisa ambalo limeanza muda mrefu sana, na naweza kusema labda ili kanisa ndo kanisa mama la makanisa mengine yote ambayo tunayaona yapo katika ulimwengu huu wa sasa, kwa sababu kanisa la Anglikana limetoka katika hilo kanisa la Roman Catholic. Baada ya watu kuona kwamba wako tofauti hawaendi sawa, wanaanza kujimega. Wakaja Waruteri na wenyewe, yani Lutheran, kanisa la Lutheran na wenyewe likaamua kujitenga kutoka katika kanisa hilo hilo mama la Katoliki. Ukiangalia Katoliki na wenyewe wa Lutheran kuna Wakristo wengine wakajitokeza ambao wanasema au wa Pentecost, na wenyewe akaamua kuunda makanisa yao, na mpaka sasa hivi wakaacha kuunda makanisa, wanaanza kuunda wanaita ministry. Kwa hiyo utakuta kanisa limeandikwa fulani, lakini baadaye anamalizia sijui ministry. Ndio maana ukiangalia kuna kanisa anasema kuna kanisa la Pentecostal Power Ministry, hiyo yote ni ministry. Kwa mwisho wa siku wanaamua kufungua vitu vya kwao wenyewe ili waendeleze mambo yao kiurahisi na kiulaini. Kwa hiyo mtazamaji, usipokuwa na akili nzuri unaweza ukajikuta unakuwa ni mwabudu mashetani bila wewe kujitambua. Kikubwa ni kuangalia usimame wapi na uweze kufanya nini. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Msadati na naweza nikakuaga kwa kusema bye bye.